Nikukaribishe katika sehemu yetu ya pili ya mada yetu kuhusiana na afya ya akili, ambapo kama nilivyokujuza hapo awali tupo katika hospitali ya taifa ya afya ya akili hapa Dodoma, hospitali ya Mirembe, na lengo ni kukuletea yale ambayo tunahisi au tunadhani unahitaji kufahamu kuhusiana na changamoto mbalimbali za afya ya akili. Na leo nipo na daktari bingwa wa afya ya akili Dr. Sadik Mandari, ambaye yeye atatueleza mengi kuhusiana na changamoto ama tatizo la afya ya akili. Ungana nami hadi mwisho kufahamu mengi kuhusiana na matatizo mbalimbali ya afya ya akili. Na moja kwa moja Dokta, tueleze kuhusiana na matatizo ama ugonjwa wa afya ya akili. Kuna dalili ngapi ama aina mbalimbali za magonjwa ya afya ya akili? Tuanzie hapo.
Kwanza la tujue kwanza afya ya akili ni nini. Afya ya akili ni ile ukamilifu au utimilifu wa mtu kihisia, sawa, tunasema emotionally, kisaikolojia, lakini pia kijamii, lakini pia inahusisha mtu anavyofikiri, anavyohisi na anavyotenda. Ambayo sasa mtu akisha kuwa na hivi vitu vyote vikamilika, maana yake huyu mtu lazima awe, tunasema awe na uwezo mzuri wa kuweza kukabiliana na changamoto ndogo ndogo zinazotokea kwenye inaweza ikawa ni ndogo na kubwa zinazotokea kwenye maisha yake, lakini pia aweze kutambua kipaji chake na mambo mengine kama kuweza kujamiiana na watu, kusocialize, awe na huo uwezo, lakini pia tunasema awe na uwezo wa kuweza kuchangia kwenye jamii kiuchumi, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii kiuchumi na kinchi kwa ujumla. Kwa tunaona mtu akiathirika, sasa hii ndo dhana kubwa ya nini? Ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Tukija sasa kwenye ugonjwa wa akili, kwa tuna ugonjwa wa akili, tuna changamoto ya afya ya akili, alafu tuna msongo wa mawazo ambao tunaita stress.
Yeah. Afya ya akili. Wa mawazo. Okay.
Sawa? Alafu tuna level ya watu wengi ambao hawana ugonjwa wala hawana stress wala hawana changamoto ya afya ya akili. Kwa asilimia kubwa watu wako huko. Sawa? Alafu inakuja asilimia inayofuata ambayo ni kubwa nao, lakini sio kubwa kama hii iliyotoka, ni wale watu ambao wanapata stress. Stress, hamna mtu ambaye hapati stress kwenye maisha yake. Lakini tunatofautiana namna tunavyofanyaje, tunavyokabiliana nazo.
Okay.
Na level nyingine ni level ya watu ambao wanapata changamoto za afya ya akili. Hawa sio wengi kama walivyo watu wenyewe wanapata stress, sababu stress ni kitu cha kawaida. Kwa mtu ambaye anashindwa kukabiliana na stress, tunasema akaishia kupata stress kila siku. Tunaita ni chronic stress iliyodumu. Ni rahisi sana kupata changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Lakini mtu anaweza kupata changamoto ya afya ya akili moja kwa moja bila kupitia kwenye nini? Kwenye msongo wa mawazo. Kama amefiwa na mtu wa karibu lakini anayempenda.
Okay.
Anaweza kama amefiwa na bibi yako lakini sio bibi alikuwa wa karibu sana kwako, au mama yako lakini sio alikuwa kipenzi. Kwani mama alikutupa. Sawa, kitu tunasema yule ambaye wa karibu sana. Au ulikuwa na umeolewa au umeoa mkaachana, tunasema divorce. Tunaona Dar es Salaam sasa hivi mambo ya divorce ni mengi.
Kawaida.
Kwa kuna changamoto ya afya ya akili hapo. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili. Sawa, lakini mtu alikuwa na mali zake then akafilisika, huyu atapata changamoto ya afya ya akili, sio stress. Stress ni ya kawaida. Sasa huyu mtu ambaye anapata changamoto za afya ya akili alafu akashindwa kupambana nazo, ni rahisi kwenda kupata nini? Ugonjwa. Ugonjwa wa akili mara nyingi tunasema ni yule mtu ambaye, kwa sababu mtu mwenye changamoto ya afya ya akili anaweza akawa na dalili za ugonjwa wa akili lakini hana ugonjwa.
Hana ugonjwa. Okay.
Ugonjwa wa akili ni mpaka athibitishwe na daktari kwamba sasa kuna mabadiliko yameonekana yanadumu kwa muda fulani.
Aha.
Tunaangalaga sana sana muda, duration, muda fulani. Kila ugonjwa una aina yake ya muda, lakini pia ule uwezo wa kutenda kama ilivyokuwa kawaida unafanyaje?
Unapungua.
Unapungua. Tunasema amepoteza ile functionality. Kama alikuwa ni mwalimu basi anashindwa kufundisha, saa ingine anashindwa kwenda kazini, anabaki nyumbani kwa sababu ya dalili za ugonjwa. Mwingine anakuwa kama ni alikuwa sio mnywaji, anakuwa ni mlevi sana, anaweza kuchelewa kazini, anakuwa haperform vizuri. Na dalili nyingine ambazo zinajionyesha. Kwa hiyo ni mpaka athibitishwe na daktari.
Na daktari.
Tunasema huyu sasa ni mgonjwa wa
Okay. Tuseme mgonjwa ameshathibitishwa na daktari ana shida hizo za ugonjwa wa akili. Ni muda gani ambao mgonjwa anakuwa tayari amepona kabisa, anathibitika kwamba huyu sasa anaweza kutolewa kama alikuwa amelazwa, anaweza kuendelea na shughuli zake za kawaida? Ni muda gani ambao anakuwa mnathibitisha kwamba huyu sasa amepona kabisa?
Hiyo inategemeana na aina ya ugonjwa mtu anao.
Na pia kingine pia ugonjwa umemwanza lini, sawa, umeanzaje anzaje.
Mm.
Mfano mtu ambaye ugonjwa wake umeanza ghafla ni tofauti na mtu ambaye ugonjwa umekuja dalili zimekuja taratibu.
Taratibu, okay.
Mtu ambaye ugonjwa wake umeanza ghafla pia kupata nafuu pia na mara nyingi inakuwa ni anapata nafuu haraka.
Ni mm.
Lakini yule ambaye umeanza taratibu, umejenga taratibu, na tunasema ni chronic ya kudumu, pia matibabu yake yanachukua muda.
Mm. Oh.
Kwa hiyo kuna ambao matibabu yao yanaweza kachukua miezi mitatu, au wengine wanakaa wanakuja hospitali hapa baada ya wiki tu dalili zote zimeshafanyaje, zimeshatoka, lakini tunamwacha akae na dawa kidogo, kwa sababu kunakuwa kuna shida kwenye ubongo kidogo imetokea.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunamwacha akae na dawa angalau hata miezi mitatu ili tuweze ku maintain ile hali.
Okay.
Lakini anakuwa ashapona, yani ashakaa, sio kama amepona kabisa, lakini zile dalili zimefanyaje, zimetoka kabisa ndani tu ya wiki mbili au wiki tatu.
Mm. Mm.
Wengine wanachukua zaidi ya mwezi, kwa it depend zile dalili kufanyaje kutoka. Wengine wanachukua zaidi ya miezi mitatu, minne. Lakini matibabu wengine wanaweza wakachukua zaidi ya miezi mitatu mpaka mwaka, wengine miaka miwili, wengine hata maisha yao yote.
Mm.
Lakini tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 75% ya magonjwa ya akili yanatibika.
Ah.
Sasa yale ambao yani yanapona kabisa, lakini wale ambao watakuwa na wale magonjwa ya akili ambao nimesema kama awali hapa kwamba limeanzaje anzaje, hadi limeanza akiwa na umri mdogo sana, basi hiyo anaweza akapata unafuu, lakini sio kama alivyokuwa mwanzoni kabla ugonjwa haujaanza.
Aha. Mm. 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 Yeah.
Lakini sasa tunakuwa tunajitahidi angalau jamii iweze kumtumia hata nyumbani kusaidia kazi nini hivyo, au anabaki kwenye ile kundi la 25% au chini ya 25%.
Mm. Mm. Mtoto anaweza kupata ugonjwa wa akili?
Mtoto anaanza kupata ugonjwa.
Ha?
Magonjwa ya akili yanaanzia toka, kuna magonjwa ya akili ya watoto, ya vijana na wazee, yapo kimakundi.
Eh. Mtoto anaweza kupata changamoto ya afya ya akili?
Labda niweke kwa kifupi, magonjwa ya akili yanasababishwa na muunganiko wa vitu vikuu vitatu, sio kitu kimoja tu.
Tatu. Okay.
Ni tunasema multifactorial, ni factor nyingi, sawa.
Mm.
Factor ya kwanza, sababu ya kwanza ni sababu ya kibiolojia, ya kimwili, na sababu nyingine ni sababu ya kisaikolojia, sababu nyingine ni sababu ya kijamii, tunaita ni social.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni bio, psycho, social, kibiolojia, biological, psychological and social factors.
Mm. Mm.
Yani muunganiko wa hivi vitu vyote vinaweza vikaleta shida.
Mm.
Kwa mfano mtoto alizaliwa wakati wa ujauzito mama yake alikuwa anatumia dawa fulani ambazo zinaenda kumuaffect mtoto, au alikuwa anatumia vilevi sana ambayo inaenda kumuaffect mtoto.
Oh. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye akizaliwa kuwa kwenye uhatari wa kupata nini?
Mm. Mm.
Ugonjwa wa akili.
Wa akili. Okay.
Umeona, mwingine amezaliwa tu, wakati anazaliwa alipata shida ya kupumua, akawekwa kwenye oksijeni kwa muda wa miezi miwili kwa hospitali amelazwa.
Mm.
Kwa ule muda wote oksijeni ilikuwa, hewa safi ilikuwa haifiki vizuri wapi?
Ah. Kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Sababu tunapozungumza afya ya akili tunazungumza pia kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa. Unavyoona kompyuta inavyofanya kazi, sawa eh?
Mm.
Kompyuta ile tunavyoshika ile ni hardware, si ndio hivyo eh?
Mm.
Ile ni hardware, sawa eh?
Hardware inashika.
Unaweza ukaishika ile mouse ile unaweza ukaishika, screen unaweza ukaishika, si ndio hivyo eh?
Mm. Mm.
Na nini inaitwa CPU unaweza ukaishika, hata flash unaweza ukaishika, lakini kinachowekwa ndani ya flash unaweza ukakishika.
Mm. Ikaishika. Mm. Mm.
Window unaweza ukaishika, window huwezi kuishika, si ndio?
Huwezi. Mm.
Si Windows 7, Windows 10 huwezi ukaishika.
Mm. Mm.
Sasa zile software mnazoziweka kwenye kompyuta au kwenye flash ndo akili, si umeelewa eh?
Mm. Mm.
Alafu ile mingine ndo ubongo. Kwa hiyo you can touch ubongo but you cannot touch what?
Akili. Okay.
Akili, sawa?
Mm.
Lakini shida ikitokea kwenye ubongo ina affect nini?
Akili.
Akili.
Okay.
Kwa akili is everything. Yaani akili tunavyoongea hapa kwa sababu ya ubongo ambao umebeba akili. Kwa hakuna afya bila, watu wanasemaga hakuna afya bila afya ya akili.
Akili, okay.
Sawa. Kwa tukirudi kwenye mada sasa, mtoto ni kweli anaweza akapata, na magonjwa ya watoto yako mengi pia.
Sasa mtoto matibabu yake inaweza kawa tofauti na matibabu ya mtu mzima.
Matibabu yanakuwa tofauti. Japo kuna dawa baadhi zinaingia, lakini matibabu ni tofauti, lakini sio utofauti kwamba matibabu tunavyoona visababishi ni kibiolojia, kisaikolojia na kijamii, na matibabu ni hivyo hivyo.
Mm.
Yaani hii ndio principle.
Okay.
Hatuchezi mbali na hizi exactly.
T3. Mm. Oh.
Yani B P S.
Na it's okay.
BPS unaweza kusema hivyo. Yaani matibabu yao ni hayo hayo, lakini yanatofautiana sasa namna ya nini, modality ya kutibu.
Sawa sawa.
Lakini tuna rely humo humo.
Yaani tunacheza humo humo.
Mtu anaweza kuja kufanya check up ya afya ya akili
Unaweza kuja.
na
Lakini sasa check up tutasema sasa kama mtu anafanya body check up badala achukua damu si nini? Hapana. Sisi magonjwa kwa asilimia kubwa zaidi ya 90% naweza kusema kama nitakuwa nimekosea, lakini sisi tunamgundua mtu ana ugonjwa wa akili kwa kumuassess. Kwa assessment ni kama kufanya uchunguzi wa maongezi. Kuna maswala ambayo ni maalum yako standardized, ni worldwide.
Okay.
Hata uende Marekani leo utaulizwa.
Aha. Utaulizwa hivyo.
Kwa kuna maswala ambayo tunagundua sasa huyu mtu kwa hapa hayuko sawa.
Yuko sawa.
Lakini kuna namna tunafanya sasa, kwa sababu kuna pia tunamchunguza kimwili pia, saa nyingine tunachukua na damu.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine tunakuta tunagundua kwamba labda ugonjwa huu wa akili umesababishwa labda na maambukizi labda ya kaswende labda.
Mhm. Okay. Mm.
Umeelewa ambacho tunaita ni syphilis. Kwa kuna uhusiano. Kwa saa nyingine tunakutana kweli kuna uhusiano. Kwa maana tunasema sababu ni tatu.
Mm.
Mwingiliano wa sababu vitu vikuu vingapi?
Vitatu.
Vitatu.
Mm.
Lakini the main key issue ya kumwassess mtu mwenye ugonjwa wa akili ni kupitia nini?
Mazungumzo.
Maongezi.
Ni kweli kwamba stage ya kwanza tuseme, wewe utanisahihisha kwamba baada ya mazungumzo hayo pengine tunafahamu au tunaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mnawachorea labda picha hivi, labda mlango, afu unamwambia toka, yani hivyo kwenye ubao unamcholea gari, unampa funguo aendeshe. Yani ni kweli ni miongoni mwa ya mzaha.
Hapana, hiyo ni katika mambo ya unyanyapaa, ya mzaha, na tunaichukulia afya ya akili kama kitu cha mzaha, lakini kiufupi kinagusa kila mtu.
Mm.
Kinagusa kila mtu na ni jambo ambalo tutakuwa tulichukue kama jamii. Sawa, hatuwezi kuwa na uchumi mzuri kama nchi kama afya zetu za akili haziko sawa.
Haziko sawa.
Lakini nataka kusema kuna hiyo ulivyoniuliza kwamba unamjuaje kwamba mtu ana ugonjwa wa akili, unamchunguza vipi?
Sasa. Mm.
Kuna hizi kampeni kwamba kuna wale sehemu wameweka kambi madaktari wao wanachunguza pressure, kisukari, lakini ushawahi kusikia wanachunguza afya ya akili?
Mm. Mm. No, hakuna.
Zipo vipimo ambavyo kama nilivyosema.
Mm.
Kwa tuna assessment zetu maalum ambazo ziko standardized, structured vizuri.
Mm.
Mfano unaweza ukaassess depression au sonona, sawa, unaweza ukaassess anxiety au wasiwasi uliopitiliza, tukauassess, ambao ndo tunasema ndo magonjwa ambayo ndo magonjwa ambayo ndo yako common sana kwenye jamii sasa hivi.
Mm. Mm.
Na shirika la afya duniani limeonyesha kwamba baada ya COVID-19 yameongezeka sana.
Imepanda.
Huyu tunaweza tukaassess kwenye jamii hata matumizi ya vilevi.
Mm.
Tunaweza tukaassess kwenye jamii na tuka come up na, lakini sasa hizi assessments zinazofanyika hazisemi moja kwa moja huyu ni mgonjwa.
Mm.
Sawa? Kwa sababu huyu ana dalili fulani na watazidiana dalili.
Mm.
Sasa wao wenye dalili kali basi tunampa rufaa, basi nenda kaone zaidi na nini?
Mm.
Mwanasaikolojia au daktari. Kama tunaelewana, ili aweze kuthibitisha sasa huyu kweli alikuwa ni mgonjwa na aanzishiwe matibabu kama ilivyo kwenye pressure.
Mm.
Kwa hayana tofauti na pressure na kisukari.
Okay.
Wanachokifanya pale, wanampima mtu pressure, unakuta huyu mtu ana pressure juu, wanampa ushauri sasa, wewe cha kufanya njoo Jumatatu hospitali ya General Hospital pale au ya Mirembe, njoo, kwa sababu hata hapa tunahudumia pia hao watu wengine.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo njoo pale, daktari atakuona, atathibitisha kama ni kweli una pressure au hauna. The same thing.
Okay. Kuna usemi pengine upo au watu wanafahamu hivyo kwamba kila mtu ni mgonjwa wa afya ya akili au mgonjwa wa akili mtarajiwa, inategemea tu labda na muda na vitu ambavyo pengine ameshindwa kuvihandle kwa muda fulani. Hii ina ukweli kiasi gani? Kwa maana ya kwamba vingine ugonjwa mwingine unahitaji sababu tu, kwamba sababu yako wewe uli upate ugonjwa wa akili labda uvute bangi au unywe pombe kupitiliza au upate stress labda za kuachwa au kufiwa, kitu kama hicho. Hii ina ukweli kiasi gani?
Yeah. Hiyo nafikiri watu wanashuhudia kwenye mzaa zaidi, lakini kitafiti imeonekana kwamba na shirika la afya duniani kati ya kila watu 8 basi kuna uwezekano mmoja akawa na ugonjwa.
Mm. Mm. Wa akili.
Naweza nikajibu kwa namna hiyo, lakini sio kila mtu ana.
Okay.
Sasa nafikiri nimesha kuelezea namna tunavyotofautisha afya ya akili ni nini, sawa?
Mm. Mm.
Ugonjwa wa akili ni nini, na kwa kuongezea, mtu anaweza akawa na ugonjwa wa akili, sawa, tunamuona hapa Mirembe, sawa, akawa na ugonjwa wa akili lakini akawa na afya ya akili nzuri kuliko yule mtu ambaye hana ugonjwa wa akili.
Kitu gani? Mm. Inakuwaje hivyo?
Kwa sababu si anakuja hapa tunampa huduma, anajua namna ya kujitake care, anakunywa dawa vizuri, dalili zimetoka, amerecover vizuri, anarudi kazini, anafanya kazi kama mtu mwingine.
Okay.
Lakini kuna mtu ambaye yuko mtaani Anapitia changamoto na hajaja huku.
Oh.
Kwa afya yake akili itakuwa duni kuliko huyu mtu ambaye ana nini.
Mm.
Kwa mimi na wewe hapa naweza kuta mimi nina ugonjwa wa akili lakini hujui. Ni sawa sana mtu alivyo na pressure ya kupanda au hypertension au ana kisukari, unaweza ukamjua kwa kumwangalia.
Mm. Mm. Huwezi.
Ni sawa kabisa na ugonjwa wa akili.
Mm.
Si umeelewa?
Mm. Nafikiri kwa nini watu wanachukulia mzaha ugonjwa huu, kama ulivyosema akili ndo kila kitu, lakini utakuta katika mazungumzo watu wanafanya argument, yani wewe upo kama umetoka Mirembe jana hivyo. Kwa nini wanafanya mzaha katika swala zima la akili, na hapo awali umeshatuambia kwamba akili ndo kila kitu?
Yeah, nafikiri mimi ambacho nakiona ni kwamba inaonekana tumechukulia dhana ya afya ya akili kwenye ugonjwa zaidi, lakini haijachukuliwa kwenye mlengo wa afya ya akili kama afya.
Mm.
Imechukuliwa kwenye ugonjwa sana, afu ugonjwa wenyewe umechukuliwa kwenye aina ule wa ugonjwa ambao ni wa kuchanganyikiwa.
Mm.
Sababu magonjwa ya akili tumesema yako zaidi ya 300, lakini katika yako makundi makuu mawili, mojawapo ni ya kuchanganyikiwa na asiyoleta kuchanganyikiwa.
Mm. Mawili. Mm.
Haya depression na anxiety au wasiwasi na sonona, haya ni yasiyoleta kuchanganyikiwa, lakini yakiwa ya ukali zaidi yanaweza ukaleta kuchanganyikiwa. Sasa kwenye jamii wao au jamii yetu sisi tunachukulia kwamba yule mtu ambaye unamwona mchafu mtaani, tahira, kichaa, mwehu tunamuita, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ndio tunachukulia, ndio tume generalize, tumechukua kwa ujumla kwamba sasa ile ndo afya ya akili.
Mm.
Tumeelewa, mtu akipata shida kidogo afya ya akili hiyo, lakini afya ya akili haiko hivyo.
Mm. Mm.
Sisi tunaelewana, yani ndio picha iliyopata mtu akichukulia Mirembe anachukulia hivyo.
Okay.
Lakini kama nilivyokuambia, magonjwa ya akili yako mengi. Wanaokuja hapa labda katika wale ambao wanapata ugonjwa wa akili ndani ya 25% kwenye jamii au less than that au chini ya hapo.
Mm. Mm.
Watakaokuja Mirembe ni wachache, wengi wako mtaani. Wengi tunao kwenye jamii. Watakaokuja hapa ni wale ambao sasa imeshindikana kabisa, wameshaenda kwa waganga, wameshaenda kwenye wapi huko, imeshindikana, na wanawaleta Mirembe. Kwa hapo tunao asilimia ndogo sana ya Watanzania.
Mm. Kwa siku labda au kwa wiki, kwa mwezi, kama una takwimu hizo, unaweza ukakutana na wagonjwa ama watu wenye changamoto ya akili wangapi tuseme?
Yeah, hizo ni data ambazo kwa zitolewa na hospitali na management. Yeah, lakini kinaonekana sasa hivi trend inaongezeka tu. Wagonjwa wote tunawapokea. Trend inafanyaje? Inaongezeka.
Unafikiri sababu ni nini?
Na tunaposema trend inaongezeka maana yake tunapata wagonjwa wapya. Mfano hata tumemtibu mgonjwa, tumewalaza wagonjwa jana dawa, labda tuseme let's say watano.
Mm.
Alafu baada ya wiki, yani kesho tunakuja tena wagonjwa wengine tena watano labda tuseme, lakini wote ni wapya.
Mm.
Katika wale watano unakuta wote ni wapya, au mmoja tu ndo amejirudia au wawili ndo wamerudia, hadi katika watano hadi 10 ni wawili au watatu ndo wamefanyaje, ndo wamejirudia, lakini waliobaki unakuta ni wapya wapya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona trend inaenda kifanyaje, kiongezeka.
Unaweza kutuambia ni kwa nini labda mgonjwa wa akili anaweza akapata matibabu akapona, akaenda mtaani akafanya shughuli zake, afu ghafla tena baada ya muda akarudia changamoto ile ile?
Yeah, labda nakujibu kwa namna mbili. Mgonjwa mwenye pressure,
Mm.
mwenye shinikizo la juu la damu, akitibiwa dalili, akienda kupimwa, kila anavyoenda kupima pressure, anameza dawa, anavyoenda kupima pressure, sasa anakuta ile pressure iko sawa, lakini kuna muda inapanda tena juu, labda kwa sababu ukiwa na pressure ya shinikizo la juu la damu, hata hutakiwi kunywa, hutakiwi kutumia vyakula hivi tunasema junk food, hutakiwi kutumia pombe, ndio hivyo vinywaji vyenye sukari, vinywaji vyenye chumvi, vyakula vyenye chumvi utakuwa uipunguze.
Mm. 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 Mm.
Sasa unakuta mtu anajisahau, ile pressure inafanyaje?
Inapanda.
Panda tena. Kwa hiyo na huyu mtu ambaye sasa ana ugonjwa wa akili ni same scenario.
Aha.
Kwa hiyo anaweza akawa amekaa vizuri, akajitambua kwamba yeye ni bana, mimi nimeshapona.
Mm.
Sema hilo, akaacha dawa. Sema elewe.
Kwa hiyo dawa anatakiwa anakuwa anaendelea nazo kwa muda fulani.
Sasa si mpaka uambiwe na daktari.
Ah, okay.
Sasa hivi unaweza ukaacha sasa dawa, tunakuachisha, afu tukuangalia.
Ah, sawa.
Sasa ameacha mwenyewe kwa kuamini kwamba amefanyaje?
Mm.
Amepona. Mwingine anaacha dawa kwa kuamini, kwa kuona kwamba anapata nini? Mauzi ya zile dawa, labda zinamletea mauzi, tunasema side effect.
Mm.
Sawa. Mwingine ni jamii inayomzunguka inavyochukulia kwamba unakunywa dawa bana, mgonjwa wa akili si nini.
Mm. Ushakaa sawa.
Kwa jamii pia inayomzunguka na unyanyapaa uliopo kwenye jamii yetu.
Mm.
Kwa kifupi ni hivyo.
Okay. Haya, cha kumalizia, stage ya kwanza tuseme mgonjwa kashathibitisha, ushamuona kwamba huyu ana ugonjwa wa akili, mnakuwa mnampa Shughuli gani labda za kufanya, au moja kwa moja anaingia wodini analazwa, anaweza kuchoma labda sindano, anapewa vidonge, au inakuwa kuna mafundisho hapo katikati kwanza?
Kama nilivyosema matibabu yako ni aina tatu, sawa? Kwa tunamtibu kibiolojia, kidawa, tunampa dawa kama dawa ambayo inaenda kuingia kwenye mwili. Kisaikolojia kunakuwa na wataalamu wa psychology wanazungumza naye.
Wanazungumza naye.
Kunakuwa na matibabu ya kijamii, tutahusisha hapo familia itakuja, tutafanya family therapy, tunaongea na familia, tunaelimisha familia, tunamuelimisha mgonjwa. Lakini pia kuna wataalamu wa tiba kazi wanaitwa occupational therapist, wanakuwepo nao. Kwa hiyo wanaangalia ni namna gani wamrudishe, waanze kama mtu alikuta mtu alikuwa amekuja amesha sawadi kupiga mswaki. Kwa hiyo anarudi tayari anaanza kupiga mswaki, alikuwa haogi. Kwa mpaka anaruhusiwa hapo, mtu anaanza kuoga vizuri, anavaa vizuri, anapaka mafuta, anaanza kuulizia ndugu zake, bwana naomba mniletee mswaki keja kesho. Anaambia bwana naomba mniletee nguo zangu zile, anaanza kuchagua zile nguo zake nzuri. Kwa sababu imeonekana kwamba pia on top of that kwamba wagonjwa wa Mirembe sio kama wagonjwa wengine, kwamba haonwi. Kwa hao wagonjwa wetu ni sawa na wagonjwa tu wengine, hawana tofauti.
Anakuja kumtembelea.
Unakuja kumtembelea kama unavyoenda mgonjwa alilazwa Benjamin Mkapa, alilazwa General Hospital pale Dodoma, ya hii ya mkoa.
Okay. Okay.
Kwa ni the same kama unavyoona Muhimbili, mtu akimpeleka mgonjwa wake analala pale pale, na hapa pia inatakiwa waje waonwe. Kwa kila siku waje waone, wawe wafarijiwe, sawa, waletewe chakula kizuri, si ndio?
Okay. Cha mwisho kabisa, wagonjwa huwa wanatoroka wakati mwingine?
Ya. Tunapata baadhi wanaotoroka kwa sababu wanazidiana ukali wa dalili.
Okay.
Ya.
Bila shaka umepata mengi kuhusu mada yetu ya leo ya afya ya akili, na kama tulivyokujuza hapo awali, nilikuwa na daktari bingwa wa afya ya akili Dr. Sadik Mandari, ambaye tumezungumza mengi kuhusiana na dalili, aina za mbalimbali za magonjwa ya afya ya akili. Lakini je, unaweza kuja kufanya check up ya afya ya akili? Lakini kubwa katika yote pengine ulikuwa ufahamu ni kwamba hata mtoto mdogo anaweza kupata ugonjwa wa afya ya akili. Endelea kuwa nasi ili kupata mengi kuhusiana na vipindi mbalimbali tutakuwa tunakuandalia. Nyuma ya kamera yuko Eric John, jina langu ni Zainab Mtima, tukutane wakati mwingine.